Namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko salama, karibu wachezaji maanake 80% wameweza kufika. So tumefanya mazoezi yetu mapema leo jioni hapa Indonesia. Jambo la msingi kwamba na la kufurahisha kwamba wachezaji wote wako katika afya njema, wameweza kuadapt. Kwa wale ambao wamefika, tuna group jingine ambao nafikiri litakuja jioni usiku wa leo. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona tunatimia, na kesho nafikiri tutakuwa tuko katika grupu kubwa ambalo linahitaji kuwapo katika kempu hii. Kwa hivyo wachezaji wameweza kuadapt, wamefanya mazoezi vizuri, ni kitu cha faraja kuona wote wazima na wameweza kufanya mazoezi. Bila nafikiri tuna kikosi kizuri, sio ni baadhi ya wachezaji ambao tulienda nao hata Sudan, tujaribu kuongeza na wale wengine, lakini kuna wachezaji ambao tumewacha Tanzania wa Azam na Yanga, tutakutana nao wakati tunarudi kule. Kwa hivyo mechi hii itatujenga kwa wale ambao wapo hapa kuhakikisha kwamba wamepata match fitness na experience. Kwa hivyo ni jambo la faraja kwa tuna kikosi kikubwa, sio? Na naamini kwamba kwa mchanganyiko wa kikosi chetu tutakuwa vizuri mpaka tutakapokaribia kucheza na Zambia kwenye
Tumefika, tumepata mapokezi mazuri. Kwa niaba ya wachezaji niseme tunashukuru sana. Tunajiona tupo sehemu salama. Uwepo wako ni muhimu sana kwetu sisi kama wachezaji. Kwa naamini mpaka hapa tulipofikia, tunaendelea na maandalizi yetu. Tumefika jana, tumefika vizuri. Tumeanza leo session asubuhi ya mazoezi, lakini jioni pia tuna session nyingine katika maandalizi ya mechi yetu ya dhidi ya Indonesia. Kama ulivyosema kwamba katika historia kwamba tulifanya vibaya, kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kurekebisha hiyo historia ya. Lakini kingine tupo hapa pia kwa ajili ya kuendeleza maandalizi yetu ya mchezo wetu wa kufuzu dhidi ya Zambia. Kwa hiyo niseme tu tupo tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo ya walimu wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo nirudie tena kwa niaba ya wachezaji tunashukuru kwa mapokezi mazuri na naamini tutakufurahisha inshallah.